Panda nyumbani kwa Bwana, utalindwa dhidi ya uovu na wana wa uovu. Kwenye kitabu cha Zaburi 89 na ule mstari wa 20, 21 asema kwamba wana wa uovu hawatamtesa. Wana wa uovu hawatamtesa. Kupandwa nyumbani kwa Bwana kuna kuepusha na kuteswa na wana wa uovu. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili 7 mstari wa 10 asema nitawaagizia watu wangu mahali pa wenyewe, nami nitawapanda na watakaa huko. Asema kwamba wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Wana wa uovu hawatakutesa. Wana wa uovu ni watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa uovu ni watu gani? Wana wa uovu ni watu ambao wanayatesa maisha yako. Wanayatesa maisha yako. Na kama hujapandwa mahali, hutaogopwa na wana wa uovu. Wana wa uovu watakutumikisha, watakuhangaisha ufanye kazi, lakini matokeo yako hayatalingana na kazi uliyoifanya. Wana wa uovu ni watu ambao wanakutumikisha lakini hawawezi kukulipa. Wanakutumikisha lakini hawana nguvu ya kukulipa. Wana wa uovu ni watu ambao wanakutumikisha lakini hawana uwezo wa kukulipa. Petro alifanya kazi usiku kucha, lakini mahali alipokuwa anafanya kazi kulikuwa na wana wa uovu. Wana wa uovu wako kila mahali, wapo kwenye biashara, sawa? Wapo kwenye ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Wapo kwenye hali anga, the atmosphere inayoonekana na isiyoonekana. Wanaweza kafanya kazi. Sikiliza, wana wa uovu wanaweza kafanya kazi kwenye maji. Utakuwa unawekeza lakini maji akakataa kupatia samaki. Wana wa uovu wako kila mahali. Unajikuta kwamba unafanya kazi kwa nguvu, alafu matokeo unayopata yalingani na kitu ambacho umewekeza. Wana wa uovu. Wana wa uovu wanapofanya kazi watakutumikisha, watahakikisha kwamba umetumia kila ulicho nacho, na mwisho wa siku uone matokeo. Ninakuombea itakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Kwa kuwa umepandwa nyumbani kwa Bwana, hautasumbuliwa na wana wa uovu katika jina la Yesu. Na usipojiweka kwenye nyumba ya Bwana utasumbuka. Kuna watu wana pesa yako unaowadai, lakini mwisho wa siku hawataki kukulipa. Kuna mtu ambaye unajikuta kwamba hela yako iko kwenye mifuko ya watu, na wewe maisha unayoishi ni ya tabu. Wale ambao wamewapatia hela yako ndio wanaishi maisha mazuri. Wana wa uovu wanapofanya kazi, utajikuta kwamba kitu kidogo unachokifanya kinaleta madhara mabaya sana kwenye maisha. Leo ninakuombea kila uovu uliopangwa dhidi yako hautafanikiwa katika jina la Yesu. Wana wa uovu wana tabia ya kukutumikisha au kukutumia. They are eating your time. They are spending your hours bila matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa uovu wanafanya nini? Namba mbili, wana wa uovu wanakukalia. Usipochunga kwenye maombi na usipochunga mahali ulipojiweka, unaweza ukaingia kwenye ndoa ya namna hii, ndoa ya mtu ambaye anafurahia kukukalia, and bila kujali kosa lake, yeye anataka wewe ndio muombe msamaha. Mwana wa uovu maana yake ni kwamba adui anaweza kumtumia. The devil can use water. The devil can use human beings. The devil can use your partner. Shetani anaweza kumtumia mwenzi wako. Shetani anaweza akamtumia mtu yote kukuzunguka kufanya maisha yako yawe kwenye shida, maisha yako yawe kwenye maumivu. Wana wa uovu can use anything. Bwana Yesu asifiwe. Usipochunga unaweza kukuta kwamba upo kwenye huduma na umekaliwa. Kuna watu ambao hawataki kusikiliza. Yes, life is becoming hard with the people. Kwa nini? Kuna roho ya mwana wa uovu imemwingia. Hatima yako inakuwa imekaliwa, unakosa sauti ya kuzungumza. Ufanye chochote, lakini shida zinakusumbua, shida zinakutesa. Nasikiliza, usipochunga mahali pako ulipopandwa, unaweza kujikuta kwa maisha yako yote yanakosa mwelekeo. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Namba tatu, utajikuta unatapeliwa kila wakati. Usipopandwa Sayuni, wana wa uovu watakutapeli. Ili mwana wa uovu asikutese, mwana wa uovu asikutapeli, Asikukalie. Unahitaji kupandwa mahali. Kitabu cha Samueli wa pili 7 mstari wa 10 asema wala wana wa uovu hawatakutesa. So wana tabia ya kukutesa, wana tabia ya kukukalia, wana tabia ya kukutapeli. Ninakuombea wewe hautatapeliwa katika jina la Yesu. Nasema hautatapeliwa kwa jina la Yesu Kristo.